Yeye ni moja kati ya watu ambao wanafanya shughuli hii ya ujasiriamali wakiuza chakula kwa njia ya tunaita mamalishe. Leo tunazungumza naye mengi. Tumeanza kuona mwanzo wake alianzaje, lakini pia kipi hasa ambacho kilimfanya aweze kuingia katika shughuli hii. Sasa twende tukatazame mengi zaidi kupitia chaneli yako hii ya Enjiid TV. Dada Halima, tumezungumza ulikotoka mpaka hapa ulipofikia. Kipi kilikufanya uweze kuanza kutafuta watu wa kukusaidia kazi zako? Ni majukumu yalikuzidi au uliona kwamba hapa nilipofikia nahitajika na mimi baadhi ya vitu nisaidiwe?
Nilikuwa napika mfano kama kilo 3, nilikuwa nazimudu na mambo yangu mwenyewe nayamudu. Pale ambapo Mungu kanifanyia wepesi, nipika zaidi ya kilo hizo, mambo yakuwa marefu, nikashindwa kuzimudu kazi zangu. Na nimeona bora kuwa wengi, jambo liende kwa haraka, tupate kumaliza kwa haraka, tupate kwa haraka zaidi.
Naam, kwa upande wa biashara yako hii, namna unavyoifanya tangu miaka hiyo mpaka hapa ambapo umefikia, katika upande sasa wa maingizo, kwa maana msingi wenyewe unajua msingi ni shilingi ngapi? Kwa mfano, kabla sijakwenda kufahamu kile ambacho nilichotaka kukiuliza, hebu turudi hapa kidogo. Kwa mfano msingi umenitajia tu mwanzo kwamba vyombo, sufuria, sahani, bakuli na vitu vingine, majiko, vyakula hivyo. Sasa maximum mtu awe na shilingi ngapi mfukoni ili aweze kuvimudu vyote hivyo?
Kwa mahesabu yangu ya haraka haraka kama 250,000.
250,000.
250,000 unaanza biashara bila shaka. Maana mimi kama mimi baadhi ya vitu nilichukua nyumbani na nikaanza kama na 185,000 ni kima cha chini. Lakini kusema kwa sasa hivi nianze aina hapo 250,000. Maana hapa katikati hapa kuna mtu nimeenda kuanza naye au kumsaidia ndio 250,000 katumia.
Na biashara yake imesimama vizuri.
Mama vizuri, iko standard.
Aha, tuangalie katika upande wa mafanikio ambayo wewe huwa unayapata katika biashara zako hizi. Kwa kawaida sahani moja ya chakula huwa inauzwa shilingi ngapi?
Kuna ya 2000 na 2500, kuna vipimo tofauti.
Ambayo 2000 inakuwaje na 2500 inakuwaje?
2000 ni kidogo sana na nyama nakuwekea moja. 2500 namwekea samaki na nyama nampatia mbili na mboga ya majani na kachumbari.
Kwa maana nyama zile finyango zile ndogo ndogo.
Finyango ndogo ndogo.
Kwa ukiwekewa moja basi 2000, ukiwekewa mbili 2500.
500 tupo Kariakoo hapa na chakula kinaridhisha na watu wanakula.
Kwa siku sasa kwa siku maximum umeshakuwa na vyombo vyako tayari, ofisi inakwenda, wewe kila siku huwa unatumia shilingi ngapi kununua chakula?
Vyote kwa vyote ni msingi wangu binafsi 56.
56, ambao ndio vinakamilika vyakula vyote.
Kila kitu kinakarimika.
Na kwa maximum huwa unatoa sahani ngapi?
Masimamo yani hapo huwa naandaa vitoweo. Samaki kama samaki wanakuwa 35. Nyama kama nyama zinakuwa nyama za mchuzi zinakuwa 7. Nyama za kavu zinakuwa 14. Na kuja huko kwenye roast ya viazi zinakuwa sahani 4.
Kwa maana kwa siku ukifanya mauzo maximum faida inakuwa ni shilingi ngapi kwenye makadirio yako?
Kama nikipika hujaniuliza kwenye kilo, lakini kama nikipika wali kilo 7, ugali kilo moja kilo moja 56. Yani inapambana vile vile.
Kwa maana zinafanana, hazipishani.
Hazipishani. Nikipika kima iko hazipishani.
Naam, sasa tuje kuzungumza katika upande wa changamoto ambazo huwa mnazipitia. Na wewe ulivyoanza ulikuwa katika eneo hili hili au kuna sehemu nyingine ulianzia?
Changamoto zipo, tena zipo sana, ila umakini wako na uadilifu wako katika kazi. Kama hizi kazi zetu changamoto zipo haswa. Utamkuta mtu anakula leo chakula, kesho anakula chakula, kumbe na jambo lake. Ila we mwenyewe tu inabidi ujicontrol na Uwezeshe kama wewe kama wewe.
Jambo lake unaposema kidogo sijakuelewa, jambo lake kama lipi?
Ni jambo lake najulikana pale ambapo hasi na chana zikikutana.
Kwa maana anakuwa na mahitajio na wewe sasa,
Mtu anakula mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hana jambo lake. Lakini mtu mwingine binafsi hayuko hivyo, ila baadhi ya watu
kwa maana huwa tuseme mnatongozwa sana.
sana sana sana.
Sasa na nyinyi mkishakuta katika hali hiyo huwa mnafanyaje?
Inabidi jicontrol mwenyewe.
Mteja unamtaka na hela yake unaitaka na yeye anataka kitu kwako, unafanyaje?
Unajicontrol mwenyewe, unajua mwenyewe jinsi gani ya kumpa yule mteja ili neno lile likae pembeni. Inabidi wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe ujicontrol mwenyewe. Changamoto zipo sana kwenye biashara yetu. Utamkuta leo mtu kwa kuagiza, kesho kwa kuagiza, kumbe ana jambo lake binafsi. Ila kikubwa kuomba tu Mwenyezi Mungu basi na kumwachia Mungu. Kuwa muwazi. Kama ni mwanandoa bwana, mimi nimeolewa, mimi nafanya biashara. Kama hujaolewa bwana, mimi nafanya biashara. Mambo mengine baadaye.
Kwa mfano wewe huwa unajibu nini? Kwanza wewe umeolewa lakini
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeolewa, niko na ndoa yangu.
na umebahatika kupata watoto? Wewe kwa mfano huwa unajibu nini? Unawajibu kuwa nimeolewa au unawajibu kwamba mimi nafanya biashara?
Mimi nawaambia mimi nafanya biashara na pili nimeolewa na nipo katika ndoa yangu na mume wangu nampenda sana. Sitoweza kumweka mtu mwingine moyoni mwangu. Huwa nawapa majibu kama hayo. Wakuelewa wanaelewa. Kuna wengine ambao hawako sawa, hawaelewi. Lakini mwisho wa siku hamna anachokipata.
Haya, sasa tuje kutazama changamoto nyingine za ukiachana na hizo watu kusema kuja kukuapproach kwamba nakuhitaji, nataka kuwa na wewe, na inawezekana ukamkuta mtu huyo naye pia na familia nyumbani kwake, ila kwa sababu tu kakuona umemvutia kitu fulani, basi ni hivyo. Changamoto nyingine ambazo nasema hizi mnakumbana nazo sana na nimekuwa nikisikia huwa kuna kadhia moja kwamba mabinti wengi huwa hawadumu katika kazi hizi. Ukimleta binti anakaa leo, kesho anaondoka. Mwingine anaondoka hivi hivi, mwingine ataondoka atapata mimba, lakini mwingine ataondoka atakuibia au ataondoka akiacha majanga. Kwa upande wako wewe, changamoto hizi huwa unakubaliana nazo kwamba zipo kwa upande wenu au mnazisikia tu kwa wengine?
Changamoto hizi kwa kweli ni zipo. Zipo, zipo, zipo. Utamchukua binti anatoka alipotoka, anaweza kaja hapa mpaka jioni. We vipi, mbona hauondoki mpaka muda huu? Kuna mtu namngojea nimpe chenji yake. Aliyakuwa chenji nishampa na mtu kashapewa. Hatimaye baadaye wanaondoka. Siku ya pili yake kimya, siku ya tatu yake kimya. Na wengine hapa hapa anakuja siku ya kwanza, siku ya pili anashindwa mwenyewe. So mimi mwenyewe bwana, mimi nipata hivi na ni vishawishi. Anatoka nje huko anapata mtu wa kumshawishi na yeye anaenda upande, anapoteza. Anapoteza kazi, anapoteza na nia yake na malengo yake ambayo alomleta hapa.
Na huwa mnawalipa shilingi ngapi kwa siku?
Inategemea. Aliyakuwa akikaa hapa hapa ndani, hatoki nje, shilingi 4,000. Akitoka nje akiwa naye anajitafutia mwenyewe binafsi ni shilingi 5,000, siku mambo kwa mazuri hadi 6,000. Biashara yetu ni ndogo, ni changa, lakini hata nikasema ni kubwa maana inatuingizia kipato.
Na kwa upande wa kula mchana nakula hapa hapa.
Kula anakula anachokitaka, pakiwa wali anakula, ugali anakula, chochote kile anakula.
Naam, twende tukamalize mazungumzo yetu leo ndani ya kipindi chetu cha Hivi Ndivyo Ilivyo, na ukiwa umetufahamisha mengi sana kuhusiana na hii biashara ama hii kazi ambavyo inavyokwenda. Inawezekana kuna mtu naye alikuwa na mtazamo kama ambao ulikuwa nao hapo awali, lakini leo akabahatika kufungua fikra zake ama akafungua jicho lake la tatu na akaona vitu vingine ambavyo sivyo alivyokuwa akivifikiri kwa hapo zamani. Nataka tuzungumze na wale ambao wanaokutazama sasa hivi kupitia Enjiid TV. Nini unawashauri? Inawezekana kuna mwanadada saa hizi yuko nyumbani, mwingine hajaolewa, mwingine ameolewa, lakini hali ya kiuchumi nyumbani kwake ni ngumu sana, na wanapoletewa jambo kama hili anakuwa bado amekuwa nzito kufanya. Nini unamshauri?
Binafsi mimi nawashauri wakina mama, wadada waliokuwepo nyumbani wanaonitazama kwa muda huu, tuamkeni tufanye biashara.
Mnamo biashara hii mimi ninayoifanya ni biashara nzuri, japokuwa baadhi ya watu wanaidharau. Mimi binafsi siidharau kwa sababu inaniingizia kipato kizuri tu. Muamke tufanye biashara. Biashara mama ntilie sio biashara kujidhalilisha, ila ni biashara ambao ya kuandaa chakula na kuwahudumia watu chakula. Baadhi ya watu wanageuza hilo neno la mama ntilie, wanaongea wanavyojua, lakini ni baadhi ya watu. Tuamkeni, tufanyeni biashara. Mama ntilie tunatoka. Mimi mwenyewe binafsi nimetoka, na hapa nilipoendelea nazidi kuendelea, sitoacha.
Kuna nini ambacho nasema hiki nimekipata kupitia kazi hii?
Viko vingi sana mtangazaji, viko vingi sana na nilitamani hata wewe mwenyewe uvione siku ya leo, sema kutokana na muda wako sidhani kama utafaa. Viko vingi sana nilivyovifanya na nina matarajio vingine ya kuvifanya, ila namshukuru Mungu kwa yote mpaka nilipofikia siku ya leo hii. Sikutegemea, maana mimi mwanzoni nilijua na uoga, lakini nawaambia wenzangu tuamkeni, tupambaneni. Mama ntilie tunatoka, na mama ntilie biashara inalipa. Kikubwa tu kuomba Mungu kupata saiti iliyokuwa nzuri na kuandaa chakula kilichokuwa kizuri, chakula kilichokuwa bora. Aliyakuwa baadaye utaona matunda yako. Unaumia kwa muda mfupi, unapata kwa muda mrefu.
Wakati unaanza hii biashara, shemeji alikukuta uko kwenye biashara au wakati uko ndani ya ndoa ndo alikuruhusu nenda?
Bahati nzuri alinikuta nipo ndani ya biashara, na jambo zuri alinikuta nipo ndani ya kazi, na akanipenda na akanioa, na nashukuru mpaka leo kuniachia naendelea na kazi. Ni jambo la kushukuru.
Mashallah. Naam, sasa una neno gani kwa wale wa mama ntilie wenzio? Maana tumezungumza na watu tu ambao saa hizi wako majumbani, lakini kuna watu ambao wanafanya biashara kama wewe. Nini unawashauri kuanzia katika mazingira ya usafi wa kuandaa vyakula vyao mpaka namna ya kutoa huduma zao?
Kwa mimi binafsi na washauri mama ntilie wenzangu wajitahidi kwa usafi. Japokuwa watu wengi, baadhi ya watu wa nyuma wanasema kwamba mama ntilie ni wachafu, hapana. Ila tujitahidi kwa usafi, tuipende kazi yetu kama tunavyojipenda si wenyewe. Hii ndo kazi yetu aliyotuandikia Mungu. Tuipende sana kazi yetu. Mazingira ya vyombo tuweke safi, tunapopika mapishi yawe mazuri, vyakula tunapopika viwe vizuri. Sio chakula cha mantilie ndio enda kuchukua mchele, angalau umechukua mchele wa kuwalisha watu, sio kweli. Andaa chakula chako vizuri, utapata wateja wazuri na utauza vizuri. Sio biashara hii kwenda huku wala kwenda huku. Ukiandaa kitu kizuri, wateja wanakuja wenyewe. Tuwe wasafi, tuipende kazi yetu ambayo inatuingizia kipato. Hamna mtu ambaye asiyependa kazi. Kazi tumeipata, tuwajibike vizuri. Tujitahidi, tuwe na kauli katika biashara zetu za mama ntilie. Tusijidharau, tuamke. Wanawake tunaweza.
Naam, huyo ni Bi Halima anasema wanawake wanaweza. Ndivyo anavyomaliza, na haya ndiyo ambayo tumeweza kukuletea leo kutokea kwake hapa katika ofisi yake hii inayopatikana maeneo ya Kariakoo kwenye shule ya Kiislamu Al-Haramaini. Naweza siku ukawa umepita kwenye mihangaiko yako, umekuja kununua vitu vyako Kariakoo, umefika mida ya saa 7 basi ukadondokea hapa ukaja kupata chakula nawe ukafurahi vizuri kabisa chakula yake Bi Halima. Kikubwa zaidi ni kujifunza katika yale ambayo ameyazungumza. Tumeona hapa alianza kwa kusuasua, lakini sasa hivi anaingiza takribani shilingi 50,000 kwa kila siku. Hiyo ni faida ukiacha ya msingi 50,000 ambayo ni kila siku. Mengine mengi zaidi tuendelea kuyapata kupitia hapa chaneli yako hii ya Enjiid TV. Kikubwa ni kuendelea kujifunza na kuendelea kuyafanyia kazi ili tuweze kusonga mbele. Na haya tunakuletea ndivyo ilivyo. Inawezekana ulikuwa unafikiri tofauti, ukawa unafikiri kuwa ni watu waliokosa kwenye plani A basi wamedondoka kwenye plani B. Haya hayako hivyo. Uhalisia ni kwamba inawezekana leo ukamaliza kidato cha 4 ama ukamaliza form 6, umemaliza 5, umeshindwa kwenda mbele huko, umemaliza chuo, uko nyumbani, basi naweza ukafungua na wewe mgahawa wako, watu wakawa wanakuja wanajipatia chakula, unaingiza takriban shilingi 50,000 hali kadhalika na kuendelea kwa siku. Ni zaidi ya mtu ambaye ameajiriwa ofisini. Kikubwa zaidi, endelea kujifunza nasi kupitia Hivi Ndivyo Ilivyo ndani ya Enjiid TV. Nahodha wako naitwa Sheha Mwanahulia Makame, nyuma ya kamera Omar Shehoza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasalam.